Hope mko salama. I'm good. I thank God. I can't complain. Guys, sijui kama mmeona hii video, kuna video ina trend saa hii. Kuna hii church inaitwa T Republic Church. Kwa wale ambao hawajaona hiyo video, before niwaekee hapa muone ukumbavu ambao unaendelea kanisani. Before niwaekee muwatch. There's this couple, wacha nisiwaite couple, cause hao watu wangekuwa couple, of course wanaishi kwa nyumba. Wangeenda Dhinosh ama wangeenda kufanya ukumbavu wao kule kwa nyumba. But sasa juu walikuwa kanisani zikashika, na ukiangalia watu wanakaa tu vizuri, as in wamedress vizuri, they are like, wanakaa like church leaders, eh? Follow the leader, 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 follow the leader. Wale wanakumbuka hiyo wimbo. Sijui kama watu saizi watafollow mambo na church leaders. Sasa wakati zimeshika wakatongozana, waliona the best thing ni wafanye nini? Waende nyuma ya kanisa, waanze mambo yao. Na wakiwa kule nyuma ya kanisa, hey, kuna hii kamera. Wanasemanga ni vizuri ukiwa na boma, nunua kamera yako, uweke ile CCTV. So kuna kamera, sijui kama ni CCTV ama alikuwa ni mtu alikuwa kwa balcony. Sasa mtu naye akaishoot ama hiyo kamera ikashoot, ilikuwa imeangalia side na church, wakarekodi hiyo video. So after wamerekodi hiyo video, video imeanza kutrend na imetrend like kwa TikTok, imetrend kwa mtandao mzima. So msichana after amenotice video imekuwa ikitrend, cause walifanya wakijua hakuna mtu anawaona na walikuwa wameangalia that place, hakuna mtu anawaona juu kila mtu alikuwa church, watu walikuwa wanaendelea, walikuwa wanafanya service kule, service ilikuwa inaendelea kule church. Au nao wakaenda nyuma ya kanisa. So the girl after amejua kuwa video ina trend, saizi she's hospitalized kwa sababu ya hiyo kitu. Guys, hata kama ni wewe usikie video yako ina trend ukifanya vitu za ujinga. Then the funny thing, hey, watu wa doggy style mtatuangamiza, mtatuua huku kwa mtandao. Anyway, nataka niwaekee video pale chini, alafu mniambie sisi kama Christian tunaendelea aje? Alafu sasa hiyo ni nini? Hiyo ni tabia gani? Then hii church yenyewe, the T Republic, inaitwa T Republic Church. Wa leaders wenyewe wanaonekana aje? Watu wa hiyo kanisa wanaenda kuhama ama watazidi kukaa pale? Na mtu akisikia unashiriki kwa T Republic Church. Kai. Anyway, kwa wale ambao wanajua penye iko, mtaenda mfanye research. Wacha niwaekee video ndio iko pale chini.
Huyo mpenzi wako unayeringa naye ni Mungu amekupa, una chako na huyo manzi wako unayeringa naye ni Mungu amekupa, na huyo chali yako unayeringa naye.
Guys, ni aibu iliyoje. After watu wameona that video, kuna watu wamerespond kukiwa na Pastor Ng'ang'a hawezi wacha nyuma. Nataka niwekee video ya Pastor Ng'ang'a pale chini, muone venye amerespond. Cause hey guys, aki hiyo ni aibu iliyoje. Huyo ni sister ya mtu, mtoto ya mtu. Eh? Maybe hata ni bibi ya mtu. Can you imagine ona upuzi wamefanya kwa church? Like wewe umeenda church umevaa vizuri alafu unaenda kufanya ukumbavu kanisani. Guys, mimi hata sina mambo mengi cause I lack words. Nikijaribu kuimagine hiyo ni kanisa alafu hawa ni watoto. Kanisa imeharibika. Kanisa sijui nini nini. Anyway guys, hebu niwaekee response ya Pastor Ng'ang'a. Hata hiyo response ya watu wengine haina umuhimu sana. Pastor Ng'ang'a anasema aje?
Wakulane. Nitatunga wimbo wakulane, wakulane, wakulane tena. Semeni wakulane, wakulane. Wakulane, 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 wakulane. Hiyo imeenda hiyo. Halo. Salimia mtu mwambie achana na mimi. Mwambie kwa kabila yako. Watikana na niwe. Mimi ni Kisirani.
Can you imagine huyu jamaa anataka kukuwa mshirika. Jamaa alikuwa pastor. He's like anakaa youth pastor. Youth pastor, wacha tu tuseme anakaa pastor. Jamaa ametoka pale, after ametoka pale, haku notice ni nini alifanya, hakujua kamera imemshika, akarudi church. Kurudi church, kumbe jamaa alikuwa kwa service. Lazima church ingeendelea, service ingeendelea. Sasa sijui alikuwa ameacha nani upande wake, upande wa service. Jamaa amerudi kanisa vizuri, amerudi kwa kanisa vizuri, upande wa service inaendelea. Jamaa amechukua Bible, he's preaching. Like he's preaching. Sasa anaambia nini watu guys? Hebu muone huyu jamaa, kumbe alikuwa hata pastor. Imagine alikuwa pastor. Pastor doing, hey Jesus. Ndio huyu hapa jamaa mwenyewe.
Ndio huyo.
The question that we need to ask this morning, what are the things that are compromising your value? I don't have to remind you, but you must identify the things that makes you not to become a diamond. Maybe it might be anger. Maybe you are not diligent.
Ndio hiyo pastor ametoka kwa service, first service. Nikisema first service mnaelewa. Sasa amerudi church kwa second service. Na mkimwangalia vizuri pale time wakiwa pale nje na huyo msichana, ama wacha tuseme wakiwa pale nje, mliona vizuri akitoa zile nguo zake akianza first service. Na wakati alitoa, kumaanisha jamaa alisikia vizuri hata akachanganyikiwa, akasahau inafaa afanye nini, atengeneze zile nguo alafu afunge mshipi vizuri, ataki in kama pastor since amenyonga tai, alafu arudi kwa madhabahu kwenda kupreach. Jamaa amechanganyikiwa hata sijui ana preach nini. Angalieni shirt, hanging shirt, hajajitengeneza vizuri. Then ukiangalia that longi yake pia, the trouser, it's also hanging. Jamaa bado it's like walimwambush ama hiyo kitu ilikuwa quick, mnaitanga quick. So mliona hata ilikuwa ya less than 30 seconds. Ilikuwa ka quick, kalikuwa ka quick. But anyway, kanakaa ka quick kalikuwa kazuri, kalikuwa katamu. Cause jamaa unaona, sijui hata naongea nini. Aki mitandao siku hizi itatuonesha maneno. Unaona jamaa bado amechanganyikiwa, bado hajajua inafaa afunge nguo, bado hajajua inafaa afunge short, trouser. Then ameenda kwa madhabahu, yuko kule mbele. Ni sawa, ameenda kuconvince washirika, anawaadvise, anawapreachia, anawaambia nini nini. But do you think this guy atakuwa sawa wakati amejua hizi video zote zishakuwa nini, zishakuwa leaked, alafu washirika wameenda kujua? Sasa mimi na kitu najua hapa, huyu jamaa atajificha. Kitu ya kwanza atajificha, alafu msichana juu ako hospitali, washirika wanaenda kutoka kwa hiyo kanisa juu kanisa ni hivyo imeanguka. Kuna ambao watahama, kuna church leaders watakalisha meeting, alafu sasa kanisa yenyewe hatujui iko aje. Guys, nimwambie church inaitwa T Republic Church, sijui iko wapi. Guys, I don't know where that church is, but hiyo church saizi ina trend. Ngoja tuone itakuwaje. Anyway guys, thank you so much for watching. Kwa wale ambao mmewatch, remember to like. Usiende kama huja like. Anyway, ni hiyo tu guys, be blessed. Thank you.